Katika jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, sifa na shukrani tunarudisha kwako. Wewe unayetuhakikishia kwamba hakika tutakaa katika nyumba yako, nyumba ya utukufu, nyumba ya amani. Na sisi Bwana tuko tayari kukaa na wewe katika maisha yetu. Asante Mungu, tuhudumie sasa tunapokwenda kutafakari neno lako. Mungu, tufungue masikio yetu ya kimwili na ya kiroho, ili neno lako litakaponenwa basi likakuzalie matunda sawa sawa na mapenzi yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linalotuongoza kwenye mahubiri linatoka kitabu cha Joshua kama tulivyosoma, sura ile ya 24 mstari wa 17 hadi ule wa 18. Mstari wa 17 hadi ile wa 18. Lakini nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 14. 14 hadi 18. Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walimtumikia ng'ambo ya mto, na kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Au watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu, na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yenu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Neno la Mungu. Niombe mketi. Wapendwa wa Mungu, shabaha ya wiki ambayo tumepewa inasema uchaguzi wa busara. Uchaguzi wa busara. Busara ni neno la Kiswahili linalolinganishwa haviendi mbali na hekima, maarifa na akili katika utendaji, au ni ufahamu wa kutenda jambo kwa uangalifu sana. Wakati mwingine huwa tunasema unamuona mzee fulani ana busara, manake mambo anayoweza kuyatenda na kuyaamua ndani yake kuna akili, kuna busara, lakini kuna hekima. Wapendwa wa Mungu, tuliposoma somo hili, wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani Misri na kuingia katika nchi mpya ya Kanaani iliyoitwa Israeli, na kujiuliza, je, tutaishi humo jinsi mataifa mengine ya kipagani wanayoishi na kuzishika desturi zao, hata kuitumikia miungu yao? Wanatoka Misri wanaingia Israeli, Lakini wanawaza wafanye nini wanapoingia pale. Je, kwa sababu ni mataifa mengi yako pale Israeli wamechanganyika, tutaenda kuiabudu miungu yao tunapotoka utumwani, kwa sababu sisi tunatamani tumetoka utumwani na tumekata shauri tunaenda kumtumikia Mungu. Tungetamani kuishi maisha yale ambayo ni ya kumtumikia Mungu. Au itakuwa rahisi tumtumikie Mungu wa baba zetu katika nchi hii ya ugenini? Kwao ilikuwa ni ugenini, kwao walikuwa ni wageni katika nchi ile. Kumbuka miaka 40 wanazunguka wakiwa Misri. Kwa hiyo wanapoambiwa kurudi, wana mashaka, wanahangaika, mioyo yao ina maswali mengi. Wakati mwingine unaweza ukaishi kwenye mateso, mwisho ukayazoea. Yaani ukaona haya mateso basi ndiyo maisha yangu. Ndivyo wao walivyoona. Wakaona kwamba sasa tunarudi huko, tunaenda kuanza upya. Tunaenda kuabudu tena miungu mingine ambayo wengine wanaabudu. Je, kwa sababu ile nchi ina watu wengi ambao wanakaa. Huu ulikuwa ni uchaguzi ambao wana wa Israeli wasingeweza kuepuka. Manake ilikuwa ni Mungu amefanya watakaa kule, lakini kipindi kikifika lazima warudi. Kwa hiyo hawakuwa na namna ya kufanya. Yoshua hakutaka Waisraeli wawe watu wenye kusitasita katika imani yao. Wakati akiwaongoza akutamani wasitesite, kwa sababu Joshua kwa namna ambavyo aliandaliwa na Musa akamweleza habari za Mungu, na Joshua akaanza kuona habari za Mungu mwenyewe baada ya kuelewa Mungu anataka nini, kwa sababu alimteua na kumchagua. Akuona haja kwa nini hawa Waisraeli wanajiuliza huku tunaenda wapi? Wakati umekwisha fika, hakuna namna yoyote, lazima uchague. Lakini akawaambia pamoja mna sita sita, alitamani wao waendelee mbele, wasirudi nyuma. Aliamua kuweka mbele yao matokeo ya uchaguzi. Yaani kama utachagua, akakwambia ukichagua utapokea baraka, ukichagua vema utapokea baraka, lakini ukichagua ndivyo isivyo, basi utapokea laana. Ukichagua isivyo, wana wa Israeli wakaanza kumuelewa kwamba sasa baraka mbele yetu na laana, nini tuchague? Baraka ni pale watakapoyasikiliza maneno na maagizo ya Bwana Mungu wao wakayafuata. Lakini laana ni hapo wasiposikiliza maagizo yake kwa kuandamana na miungu mingine, basi laana itawahusu. Ndivyo ilivyo hata sisi hapa. Wakati mwingine tuna mambo mengi ya kuchagua, lakini wakati mwingine tunatazama tuchague nini na tuache nini. Yaani kuna mtu anaweza kuvipenda vyote na vyote akaviweka kwenye mstari mmoja. Ndiyo kazi iliyowapata Waisraeli. Alafu wakati unaambiwa chagua kilicho cha muhimu, unashika hiki, unashika kile, unashika kile, unajikuta hata hujachagua. Tukiwatazama Waisraeli walikuwa na kazi ngumu na kazi kubwa ya kuchagua, lakini baada ya kuambia kuna laana, nadhani wakakumbuka mateso ambayo wameyapata nyuma, wakaamua kuondoka, wakaamua kwenda, wakaamua kusema kwamba kusudi iwarahisishie kwa uchaguzi huo. Ndiyo maana Yoshua aliwajulisha watu wote kwa uwazi jinsi alivyokata shauri yeye akisema kwa sauti kuu, nami kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, basi chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ya Wakanaani, kwamba ni miungu ya Waamori ambao wanakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somo liko hapa. Mimi na nyumba yangu.
Maana yake aliposema mimi na nyumba yangu na wote waliomo kwenye nyumba yako, hata kama ni wafanyakazi, hata kama ni wageni wanakaa kwako, hata kama ni, yani maana yake umejihakikishia. Wakati natafakari nikajiuliza, Joshua alikuwa na uhakika gani anaposema mimi na nyumba yangu? Anasema namtumikia Mungu, anaanza kutembea, labda anakwenda, alafu nawaza angetazama nyuma, hakuna anayemfuata. Unadhani nini kingetokea? Vaa viatu vya Joshua. Unaamua kutamka kwa watoto kwamba mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, wote tutamtumikia Bwana. Mtoto mmoja anakuambia mimi siwezi. Lakini Joshua alijihakikishia. Kwa nini? Alijua ibada zao wanazozifanya, mafundisho aliyokuwa akiwapatia watoto wale ama familia ile, kila kitu, namna ya kwenda kwenye ibada. Au mwachi mtoto nyuma, unamweka mbele ili anapoingia ibadani unajua amekuja kujifunza. Aliwaandaa watoto. Ndiyo maana alikuwa na ujasiri wa kutamka. Je, leo sisi tuna ujasiri wa kutamka mbele za Mungu, mbele za kanisa kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana? Hata watu wengine wakikataa, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tutamshika Bwana, tutaishi na Bwana, tutamuona Bwana, mimi na nyumba yangu. Tuna ujasiri wapendwa? Mbona mmenyamaza? Tuna ujasiri? Ndio. Kama huna ujasiri, kapate ujasiri leo kwa jina la Yesu. Hey, kawafundisha watoto, kaa na watoto, kaa na familia yako. Na unapokaa na familia ni pamoja na wale hata na wafanyakazi wako. Kwa sababu ukisoma vizuri, hakuna mahali Joshua, sina data vizuri kama aliwahi kuoa, lakini alisema mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu. Maana yake alisema wote waliokuwemo kwenye nyumba yake, mimi na nyumba yangu. Hii ni nguvu ya maamuzi, ni nguvu ya kutumia busara na hekima. Manake busara na hekima na akili vinaenda pamoja. Akaamua, akachagua kwa hekima, akapima kwa hekima, akachagua kwa busara. Alipima kwa hekima kwamba mimi nisipojitoa nikaenda mbele, hawa wataenda wapi? Akaendelea, akapima na baadaye akachagua, kama shabaha ya wiki inavyosema, uchaguzi wa busara. Uchaguzi huu ni kipimo chake ni neno la Mungu. Hauwezi kuchagua chagua tu, kwa sababu duniani kuna vitu vingi na yawezekana machoni petu vinaweza kutamanisha, lakini huwezi kuvibeba vyote. Mwambie jirani yako huwezi kuvibeba vyote. Mungu akupe neema ya kuchagua. Mungu akupe neema ya kuchagua. Yaani hapa Mungu anatuambia kwamba chagua. Unachagua kwenda wapi? Unachagua kuishi na Mungu na kumtumikia Mungu, ama unachagua kuwa msanii asiyeweza kumtumikia Mungu? Hapa upo na hapa upo, yani hautabiriki. Ukisema namkiri Bwana Yesu kwa kinywa changu, muda mfupi unasema unajua, lakini unajua Yesu unanifahamu, unanijua kwamba mimi haya siwezi kuyatimiza. Mungu anajua kwamba hatuwezi kuyatimiza, lakini ni effort gani umeweka ili kama mimi ni kusoma neno la Mungu, nikasome neno la Mungu kila siku, tukafanye ibada kwenye familia zetu, tukaimbe, tukaombe. Kuishi na Mungu sio dharura kwamba ni kitu cha dharura. Kuishi na Mungu ni maisha yetu ya kila siku. Kuishi na Mungu Kwa njia ya neno lake. Ni maisha yetu ya kila siku. Wala hakuna kinachoweza kuondoa Mungu kwenye maisha yako. Ni lazima na wewe ufike hatua useme hata mimi nitamfuata Kristo. Lakini watoto wakikuangalia wanasema kweli huyu mbona kama ni mara mbili? Mbona haonyeshi kutuonyesha njia? Wapendwa wa Mungu, tunahitaji watoto wetu kuwaonyesha njia. Kumbuka watu walikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha wanaonyesha uaminifu wa kweli kwa Mungu wako, wakati tayari wamestareheshwa kama walivyoombewa na Musa na kuahidiwa Mungu kwamba atawapa amani na furaha, na hiyo nchi itakuwa ya asali na maziwa, watafurahia na kuendelea kumtumikia. Yoshua akakiri kuwa wale watu wamekubali kwa mawazo yake. Sisi tukiona mtu anakata shauri anasema mimi nimeokoka, tunajua amekubali, si ndio? Anasema nimefanya nini? Sasa amekiri na kuamini kwamba ameokoka. Sisi wanaokutunza tunajua umefanya nini, umekubali. Ila tunashangaa matendo yanapoanza kujibu kile ulichokikiri. Kuokoka ni jambo la kwanza. Kuishi katika wokovu ndicho kinachotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba kusimama hapa mimi nikatubu, nikasema nimeokoka, nimemfuata Yesu, ni jambo la kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini ya pili, namna gani unatembea na huyo Yesu ambaye umempokea kwenye maisha yako? Hilo ndilo swali letu kubwa. Wakati mwingine kuviacha vyote unavyoviona, vinavyopendeza, vinavyovutia machoni pako, ukasema hakika mimi siwezi kumwacha Mungu kwa sababu ya kitu hiki. Hapo ndipo kazi ilipo. Lakini kwa vile tunaye Mungu na Roho wetu Mtakatifu anayetuongoza, kwa jina lake tunaweza. Kwa jina lake tunaweza. Kwani ni mangapi tumeyaacha? Ulipoyatazama ukayaona kama hayafai, ukayaacha. Kwa hiyo Mungu wetu anayezungumza kwa Waisraeli, huyo huyo ndiye Mungu wetu anayeendelea kuzungumza na sisi. Wapendwa wa Mungu, katika somo hili Mungu kupitia mtumishi wake Joshua analeta ujumbe kwetu uliobeba wito wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu na utimilifu wa kweli. Ukamtumikie Mungu kwa uaminifu. Mungu anatamani uaminifu wetu. Ukiangalia pale anaposema chagueni, maana yake kuna vitu viwili ama vingi vya kuchagua. Lakini hapa anachagua mbinguni na jehanamu. Vitu viwili vya Mungu. Ni wapi tunachagua? Tutachaguaje hatumjui Mungu tunayemtumikia? Tutachaguaje tunamsaliti Mungu kila siku? Tutachaguaje tunamweka msalabani kila dakika? Dhambi zimetulemea, starehe zimekwenda juu. Maisha yetu yamekuwa ni maisha ambayo hayawezi kutabirika. Kweli tunao uwezo wa kusimama kwamba leo mimi nitamtumikia Mungu. Watu wanaishi maisha ambayo wanachukiana. Hata hapo ukisema salimia jirani yako, yawezekana amekaa na mtu ambaye hawezi kusalimiana naye. Hawezi. Bado amekuja kanisani, angalau kanisa aseme basi nimekuja kanisani, Mungu niguse. Hakugusi. Unarudi na mzigo tena. Unatembea nao. Unaishi na mzigo wako wakati wote. Wakati mwingine anaweza kumwambia nimekusalimia leo lakini usije ukanisalimia tena. Kwa sababu mchungaji kasema. Kweli. Lakini wakati mwingine tunasema tumesamehe, kumbe hatujasahau. Unasema ukweli huwezi kusahau kile, lakini je, unakitendea kazi? Yaani maana yake kusamehe Ni kwamba umeachilia na moyo wako uko salama. Lakini bado tukikutana ni neno lile lile unalirudia, maana yake hujasamehe. Ukumbuke, lakini siku ile uliniumiza, nishakuomba samahani, ulinisamehe, mbona bado? Kwa hiyo na sisi ni kama wana wa Israeli, walisema tutakutumikia, lakini baadaye walipofika pale wakaendelea na shughuli zao za kuabudu miungu. Tuna miungu mingapi tunayoiabudu kwenye maisha yetu? Tumefika hatua hata tunaabudu miungu watu. Fulani asiponiweka mkono mimi sintapona. Fulani ana nini? Fulani asipokuweka mkono yeye, umwambie Mungu kupitia huyu mtu. Na wakati mwingine ndio maana hata Ukristo wetu unapoa ama huduma yetu inapoa, kwa sababu hatuhitaji sisi wakati wote kujishughulisha, hata sisi kujua kwamba tunaweza kufanya kwa njia ya Mungu mwenyewe. Watu wanahangaika, watu wamebeba vingi. Hiyo ni miungu tunayoibeba. Mtasema mchungaji kila wakati anazungumza mafuta, lakini ndiyo yapo, ndizo chumvi, ndivyo vitambaa tumevishikilia badala ya kumshikilia Mungu aliye na neno la kuweza kutukomboa na kututoa katika kuamini vitu, vitu vikatumika kwa mamlaka ya Mungu kwa jina la Yesu. Vitu vikatumika, vikatumika, lakini nguvu ya Mungu ikawa juu zaidi ya vitu. Mungu atusaidie tunapowekewa kuchagua uzima na jehanamu. Mungu atupe nafasi ya pili tukamchague yeye. Na kama tukimchagua yeye tukakubali kumtumikia, tutumike kwa moyo wa kupenda. Mwambie jirani yako, tumika kwa moyo wa kupenda. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukaabudu huduma. Mtu akaona huduma aliyo nayo ni zaidi na huduma ya mtu mwingine. Lakini Mungu alipomaliza kumleta Kristo, aligawa vipawa kupitia njia ya Roho Mtakatifu. Kila mtu akampa kipawa chake. Lakini vipawa hivyo alipovigawa, alivigawa ili vikalijenge kanisa. Bwana asifiwe. Alivigawa vikaijenge kanisa. Kwa hiyo hakuna kipawa kilicho bora zaidi ya mwingine. Kila mtu amempa. Usijidharau. Unao uwezo wa kunyosha mkono na mtu akapona kwa jina la Yesu. Maanake sio jina lako unalotumia, ni jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo vipawa vyetu tuvitumie. Tunapochagua kumtumikia Mungu, tumtumikie katika roho na kweli. Tunapochagua katika maisha yetu, tuchague vitu ambavyo vinamtukuza Mungu. Mifano midogo ambao watu waliweza kuchagua sawa sawa, walioweza kutumia akili, busara na hekima. Kumbuka wakati ule Yesu anatembelea Mariamu na Martha. Unaposoma Luka 10:38 hadi 42. Martha hata kama alifanya vizuri kwenda kufanya ukarimu jikoni, lakini hakuutambua wakati. Mariamu alikaa mahali pale akimsikiliza Yesu, akisikiliza neno la Mungu. Alimpa nafasi ya kwanza kusikiliza. Wapendwa wa Mungu, tunamsikiliza Mungu. Hivi sauti ya Mungu tunaweza kuitofautisha na sauti nyingine zilizoko barabarani? Kwamba ukaisikia ukasema hii ni sauti ya Mungu. Mariamu aliketi mahali pale akasikiliza, akasikiliza Mungu anamwambia nini, akasikiliza afanye nini.
Lakini Martha akaanza kunungunika. Hivi wewe Yesu, si mwambie huyu aje kunisaidia? Tumenungunika mara ngapi? Tumenungunika mara nyingi. Kwa nini amekaa hapo? Kwa nini hawezi kuja? Hata kama alikuwa anafanya kitu kizuri, hakujua wakati. Hakujua wakati na kujua shabaha ya Yesu kufika mahali pale. Angejua kama Maria, angeweza kukaa na kusikiliza kile Yesu alichokuwa akifanya. Tumwangalie Yusufu ambaye ni role model kwa vijana. Yusufu alipotaka kudanganywa na yule mwanamke wa Potifa, kusoma Mwanzo 39 mstari wa 9b, anataka kumuingiza katika dhambi ya uzinzi. Alikimbia akasema, nitawezaje kufanya uovu huu na kutenda dhambi nimkose Mungu wangu? Alichagua kutimua mbio. Vijana mlioko hapa, mna uwezo wa kukimbia kwenye hiyo dhambi? Bwana Yesu asifiwe vijana. Au tunaanza kusema kwamba unajua nikikimbia nitakuwa mshamba. Kuwa mshamba kwa Yesu kabisa. Nikikimbia nitakuwa mshamba. Nikikataa nitakuwa mshamba. Kataa dhambi. Alikimbia. Huyo anawakilisha wengi, lakini zaidi amekuwa anawakilisha sana vijana. Alikuwa kijana kama ninyi, lakini alikataa kutenda dhambi. Alichagua kwa hekima na kwa busara. Alipima, mimi nimkose Mungu wangu kwa dhambi ya uchafu wa namna hii, acha nikimbie. Ameninyang'anya nguo zangu, huko mbele ya safari nitajua Mungu atanipa wa kunistiri. Kimbia watoto kabisa. Kuna mahali ambapo hauhitaji kudanganywa. Kuna mahali ambapo unahitaji kukataa kwa kutokubali mjadala. Sio vya kwanza mimi unajua, mimi lakini nilikuwa sijapanga. Unapanga nini? Wewe ukimbie. Maana yake hapo hapo mnaingia kwenye kupanga. Kwa hiyo ninyi vijana lazima tuangalie tunapochagua wachumba. Watu wengine wanachaguliwa. Kwambia anakuambia mimi zamani walikuwa wanafanya familia fulani kuna msichana atakwenda kuolewa na msichana wa familia hii, mvulana wa familia hii. Walikuwa wanaenda tu, maskini wanajiendea hata wajazungumza sijui, wanaenda wanaozeshana, wanamaliza, maisha yanaendelea, wanaishi humo, wanakwambia ni we mwanamke utakaa hapa wala nini, hakuna shida. Lakini sasa hivi ninyi mnatafuta, na wakati mwingine mnafika mpaka mwisho. Wengine wanavalishana hata pete kimya kimya, bila wazazi kujua, bila watu kujua. Au mwingine anakuchagulia ukatae. Mwambie Mungu akusaidie kukupa wa kwako. Chagua kwa busara, chagua kwa hekima, chagua kwa kumsikiliza Mungu anasema nini. Mmenielewa vijana? Danieli na Meshaki walikataa kula vyakula vya mfalme. Walikuwa wadogo, lakini walikataa. Unaposoma Danieli 3:13 hadi 30, walikataa. Wakaona hawezi kumwacha Mungu wao. Wakaona hawezi kumtweza Mungu wao. Wakasema tuue kama unatuua, kwa sababu walijua mahusiano yao na Mungu, Mungu atasimama kuwatetea. Bwana asifiwe. Ukijua kwa hakika kwamba Mungu uko naye, hata ukiamua yeye anakuwa hapo, anasubiri umtetee, umkubali au umkane. Unapomkubali kwenye changamoto, anasimama kukutetea. Bwana asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neno lililopita katikati yetu. Naweza kuzungumza kama mwanadamu, lakini Mungu kupitia njia ya Roho Mtakatifu zungumza na watu wako namna ya kufanya uchaguzi wa busara, lakini hekima na akili vikiwepo na kuandana katika machaguzi yetu. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Tuonyeshe njia mahali njia zote zimefungwa, tukapate njia ya kwako. Asante Roho Mtakatifu, wewe mwezeshaji. Endelea kututunza na kutulinda na kutuongoza, na utupe namna ya kuchagua, ili Mungu tuchague vema, hatimaye tukaurithi uzima wa milele. Amen.